Davad pour l'étape de pass-out, exercice de démonstration. Monsieur Amani.
Kwa wageni wetu wote wakuu na viongozi, tunasema karibu sana kwa uwanja wa Navy's Training Center hapa Nzulo kuhudhuria kwa pass out ya intake ya kwanza ama première promotion ya New Vision Security hapa Nzulo. Ujio wenu hapa leo na kwa siku ya leo, wanakosi hawa wa New Vision Security waliopata mafunzo ya Guard Basic Training Course ama cours de base pour garde wako tayari, sababu tunataka kuwaonesha elimu ambazo walipata hapa, na ni elimu zifuatazo: drill and discipline ama kwata za miguu.
Maire de ville.
Mesdames et messieurs, nous vous annonçons l'entrée des autorités.
Mstari nyorosha. Parade! Shughulika. Fuata fuata mstari wa kwanza. Shughulika shughulika, adhimisha. Fuata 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 fuata. Mstari kwanza tulia. Fuata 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 mstari wa pili. Shughulika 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 shughulika. Fuata fuata fuata, adhimisha. Mstari pili tulia. Parade! Macho parade! Parade! Tulia.
Kama huyo angeacha kupita pita huko.
Même de loin.
Tu enregistre jina toke mu mainji. Mtazamaji wa MTV1, hivi sasa tunapatikana wilayani Masisi katika eneo la Mubambiro ama eneo la Nzulo ambako hivi sasa kumeanzishwa kampuni mpya ya ulinzi wa wananchi. Kampuni hiyo ambayo inachukua vijana kuanzia miaka 18 kupanda wakiwa wanawake pamoja na wasichana. Habari? Wazima eh?
Ndio.
Mnafanya nini hapa?
Sisi
Eh?
tu wanakosi tuko kuposti hapa hospitali.
Kwa nini?
Hospitali.
Hospitali yenu ya humu kambini?
Ndio.
Kwa nini mmeingia kwenye security vision?
Oh, tunaingia kwenye security vision kwa maana kwenye vijijini kwetu kuna ambao wanaita insecurity. Tuliopenda tuwe wamoja wa kulinda mahali tunapoishi.
Hamkuogopa mafunzo?
Hapana.
Nini we kama kina mama ama msichana imekuvutia uingie kwenye hii kazi ya New Vision Security?
Mafunzo
Nini kitu gani kilitoka moyoni mwako ama kimekuvutia?
Nini njo ilikokota kusudi uingie?
Yeah.
ya niliingia, of course insecurity iko mu quartier niseme. Ile nji lituma sa nilisikia information nikasema no, ndapasha participer juu na mie nikuwe mumwa muwasaidizi wanaweza saidia quartier.
Mkuu wa kampuni hii anasema kwamba vijana wengi watapata ajira kwa ajili ya kusaidia usalama wa mji wa Goma. Wanaweza kutumiwa kwenye kampuni mbalimbali, benki, makazi binafsi pamoja hata na kata mbalimbali ambazo zinapitia hali mbaya ya kiusalama.
Conditions za kuwa kukubaliwa hapa, tunafanya communiqué kwa radio, television, mahali pote.
Kuingia ndio
Tunapana conditionnalité, donc ma criterium, tunaalika watu wenye kutaka watakuja kujiorozesha pale kwa ofisi yetu.
mtu anakuwa analeta anakuja na nini?
Nakuja na kitambulisho yako, picha. Kitambulisho ni nini?
Carte de lecteur.
Kitambulisho ni kwa kama ni passeport, kama ni carte de lecteur, kama ni nini, kitambulisho nayo utakubali.
Sasa wengine walipoteza vitambulisho.
Kuna ofisi ambazo wanapana hata maduplicata, hata sijui ma attestation de perte de pièce, tunachukua hizo zote.
Sasa haoni kama kuna wanafunzi ambao wamekosa pesa za kulipa ambao wataweza ingia kwenye shirika lako?
Pesa. Pesa.
Kwa wanafunzi ambao wale wanapatikana katika shule, haoni kama wao wenyewe watavutwa, kwani watakuwa wamepata kazi?
Kwa nini wavutwe? Kwa nini wavutwe? Angalia, hapa ni elimu, ni masomo. Unafikiria mtu hawa watu naona hawa vijana wangali wanafanana na wale walibaki mjini? Si hapa kuna kitu kimeongezeka. Na masomo Haishi masomo si kwamba tu naenda jina ya university. Masomo ni kupata ujuzi, connaissance. Hii ni connaissance na kazi iko, na hiyo kazi inalipa.
Na kazi. Na kazi. Asante.
Lakini muna garde condition ya 18 ans au-delà.
Mwenye kutaka 18 ans chini ya hapo hatukubali. Serikali haitukubalia kukamata mtu mwenye haeneze 18 ans.
Na kule juu miaka ya mwisho ya juu.
Miaka mwanaume hata wa miaka 35 tunachukua.
Sisi hatuna bahati.
Condition ziliisha ni tupa.
On dépassé. Votre voix, vous c'est ah d'accord.
Kemale.
On a la voix mais pas la personne. Ah, ça va suffire pour les cinq. Pour papa et maman.
Moi, je croyais qu'il veut dire plutôt un par un. Prenez-moi comme chargé de communication ici. C'est ça mon domaine.
Nous parlons d'abord de votre sécurité. Parce que pour travailler, vous devez d'abord
Je pas de.
Quelle belle vue! Umuhimu wa kampuni hii ni kwamba sisi tuliona kuwa silaha zinakuwa nyingi mjini Goma na mauaji, madhara yanakuwa mengi, alafu tukaona afadhali ulinzi wetu pia uwe na silaha. Na hivi lazima vijana wetu wenye kuwa na mwendo mzuri na discipline wapate kujifunza hiyo kazi. Unaona mlima hapa walijifunza kupiga target kila kitu, lakini wakiwa wanajua silaha ni nini. Sio kwamba silaha unalogota tu unatumia kiolela, lakini hawa walijifunza silaha ni nini na inatumiwa namna gani wakati gani.
Hii ni kampuni ya kwanza kuwa na silaha. Kwa nini mliwapa silaha?
Sio ya kwanza, labda kwa Kongo ndio kuna zingine zina silaha, kuna zingine zina silaha, lakini sisi tunazungumzia yaliyo yetu, yaliyotuhusu sisi.
Kwa Kongo.
Wewe uko mkaaji wa Goma, uliona mauaji yanakuwa mengi, uliona watenda maovu ambao walikuwa katika prison walitoka, na sasa wako hapa miongoni yetu, na kazi wanafanya ni hiyo ya kuua, kuiba, kunyang'anya. Sasa ulinzi ilikuwa ni wa muhimu, sababu hakuna maendeleo yanaweza kufanyika pasipo amani.
Hao walinzi wanaweza kulinda wapi? Kwa mtu binafsi, kwa benki ama yani watu wangejua, kwa sababu watawaona kwenye TV, lazima wajue. Je, na mimi naweza kuwaita waje kwangu ama tu watalinda sehemu fulani?
Wanalinda sehemu zote, kila anayehitaji lazima apewe ulinzi. Kwa hivyo tuna ofisi zetu hapa, wakati wowote kila mtu yeyote anayetaka kupata ulinzi aje kwetu, tutazungumza na yeye, tutamwambia ni condition gani na anaweza kapewa ulinzi.
Condition ni nini?
Condition ni kutaka kwanza, ukiwa una uhakika ya kuwa ulinzi wako ni wa maana, sababu tuko katika hali isiyo nzuri sana, lazima utakuja.
Na katika avenue watu wanaweza kujiunga pamoja
Na
Ndio,
na kusema tunachangia.
sababu unajua security kama na hii tunaweza kusema labda ni luxe kwa wale wenye kujiweza, lakini kiona vizuri kila mtu anahitaji security, na hivi ijapokuwa mtu anaweza kuwa hana uwezo sana pesa, watu watatu wanne katika eneo wanaweza kujiunga, wanachukua ulinzi, sababu hatutie silaha peke yake, tunatia pia hii tunaita video surveillance electronique. Ina kamera tunaweka, na hizo kamera zinachukua picha ya kila kinachopita, na vyote vinapita huko vinasukumwa kwenye control room ya kwetu. Hata usiku tuna watu wanatumika hapo, na kuna urgence gari na wa gardien wetu ambao wako tayari kuja kukusaidia.
wakishindwa wataita vyombo vya usalama sasa wakishindwa.
Sisi tunatumika na vyombo vya usalama, sababu hauwezi kupewa ruhusa ya kutumika kazi ya ulinzi usipofanya na serikali.
Serikali lazima wawe nyuma yetu.
Vijana, condition ni nini mtu kuingia kwenye hii security vision?
Awe kwanza na miaka inayovuka 18, yani awe adult, awe mtu mwenye afya nzuri. Tabia hizo tunaweza tukazikosoa. Hata ukitoka huko nyumbani ukiwa una tabia zako, hapa tutakunyorosha, unarudi kwa mstari sawa, unapewa maoni mapya, alafu karibu kwa wote.
Ni kusema hata katika avenue watu wanaweza kujiorganize kama vile
Wanawake
Ndio, mkiwa kama vile avenue mzima kuna nyumba tuseme maybe 100 tuseme agglomeration kwa perimetre fulani, mnaweza kupangana mkakuwa na walinzi wane ambao mnawapanga hivi, mnaweza kupata security.
tano sita wanaomba.
Na hiyo facture pahali mtu mmoja ailipe inagawanywa kwa watu 100 na kila mtu anapata ulinzi unaofaa.
Mara ya kwanza
Mara ya kwanza nasema usifikirie kama kitu ambacho haujui inamaanisha kuwa hakikuwake.
ndio Goma.
Kuna vitu vingi sisi hatujui, lakini viko. Mfano tunasema kuna malaika lakini hujamuona, na japo iko.
Hii ni kampuni mpya ya ulinzi wa wananchi katika mji wa Goma, maeneo ambayo hivi sasa inadhibitiwa na AFC M23. Kampuni hii ina aina yake moja tofauti na kampuni nyingine, kwa sababu itatumia silaha kwa ajili ya kulinda vitu mbalimbali ikiwemo benki, ikiwemo makazi binafsi pamoja na maeneo ambayo ni ofisi za serikali. Kampuni hii ya New Vision ni kampuni ya kwanza Kivu Kaskazini ambayo itatumia silaha za moto.
Lakini mzee Sangara, wewe ni mtoto wa mji huu, mtoto wa Nord Kivu. Kwa nini hakupendelea kuleta mafikiri hii wakati ambapo ilikuwa wakati gumu kama vile wakati ya etat de siege?
Wakati wa etat de siege unasikia wewe peke umeitaya etat de siege. Etat de siege ni kusema droit zako, yani haki zako wewe raia zimepunguka. Serikali amezichukua. So uliona hata governor wetu walimtoa wakati ya askari, uliona hata wa burgomestre wa nini. Wakati ya etat de siege hauruhusiwi kufanya jambo lolote, ijapokuwa hizo insécurité zilikuwa, lakini hatukukuwa na hiyo pouvoir ya kufanya. Sasa tunakuwa na hiyo pouvoir hapa sababu viongozi wenye kuwa hapa walituruhusu. Tuliomba kufatana na situation yenye kuwa, wakatuelewa na wakatukubalia. Ndio sababu tunafanya.
Na silaha nana tabapatiazo ni location bien ni dotation?
Mwenye kuwa na silaha katika nchi ni serikali peke yake ndiye anaruhusiwa kuwa na silaha, na wakati yeye anaturuhusu kuwa na silaha ni kusema ni yeye atatugharamia silaha. Condition ni zake na sisi, na ni yeye ndiye mwenye silaha, sio sisi.
Wanawake wanaweza kuingia ndani.
Uliwaona wako wengi hapa na wako auditoire yao ndio hii hapo, naona nyuma yako hapa ni viti wanakaa, nafikiri wako wangapi?
Ko 46.
46, karibu 50 ambao wako hapa.
Hebu karibu kwa wanawake pia.
Karibu sana kwa wanawake.
Na kwa hii promotion ya kwanza unahesabu wanafunzi ngapi ambao umeweza kuwafunza hapa?
Hapa tumekadirisha 400, 400, na uelewe kuwa hiyo 400 ni watu wanapewa kazi. Ni kusema kuna jamaa 400 ambazo zinakwenda kuona maisha yao kutengenea kidogo, sababu kuna mshahara, haiko kazi ya kutumikia bure.
Batangi Adinasi Martin.
Kibasumba
Na hiyo 400 ndio ilianza tangu mwanzo nikamaliza, ama kuna wengine walianza wakashindwa?
Kuna wale kama wawili watatu sijui wane walishindwa, hawakuwa na
Ni wane kwa ajili ya ugonjwa.
magonjwa.
Na mwenyewe alikuwa anakojoa damu akashindwa.
Aha. Lakini watarudi, walituarifu kuwa watarudi, wakishasikia mwili vizuri watarudi mara tena.
Yaani mafunzo ni kali, ni kama wameogopa.
Tunasema kushughulikia sécurité ya mtu iko na majukumu zake. Hautakuja nyongonyongo, mzaifu, hawezi hata ukimbia metri 3 alafu useme unajigamba, unakinga, unalinda ulinzi wa mtu. Mtu gani unalinda? Lazima watu wetu wajifunze mchaka mchaka nini, wawe na nguvu.
Makomando.
Hapa sio kwa hawa ni walinzi pekee.
Na kuhusu organization yenu, ni kusema mtawagharamia kiafya, kipesa, kifedha, na kama wanapatikana kwenye nyumba la mtu, ni kusema wao pekee watachukuliwa, ni kusema prise en charge yao itakuwa huyo mtu ndiye ataweza kuwachukua
Ndio.
Hapana.
maisha.
Ni watu wetu, ni watu wanafanya kazi kwetu. Yaani ni sisi tunawagharamia mshahara, tunawagharamia dawa wao na jamaa zao, kama jinsi kanuni ya nchi nasema. Kama unasoma code du travail utaona ya kuwa ukiwa na mtumishi mwenye kufanya kazi kwako, lazima kuna mapasho nao kwake. Na sisi tunabaki katika msimamo wa droit.
Hivi sasa hawa ni baadhi ya wale walinzi ambao wamemaliza mafunzo leo hii na watakabidhiwa silaha. Ni kwamba tofauti kubwa ya kampuni hii ni kwamba wao watakuwa na silaha, sio kama wale ambao mnawaona tu wakiwa na miti. Yaani watakuwa wakilinda na watapewa silaha. Na ni maeneo haya yanayodhibitiwa na M23 AFC.
Asante kwa ulizo. Unajua kama tangu tukamate mji wa Goma na ingine maeneo, tulikuwa na lazima ya security. Security ni kitu kubwa ambacho raia ilikuwa inatuomba, na sababu hatujakuwa na polisi mingi, hatujakuwa na jeshi mingi wa kuweza linda mji wa Goma, tuliona ni vizuri tufanye hiyo protocol na hii société ya New Vision Security kusudi waweze kutusaidia kuchunga raia, non seulement raia lakini hata ma institution publique na ma entreprise ndani ya mji wa Goma. Kusema tuliona kama ni vizuri waweze tusaidia kwa kuchunga raia na mali yao. Nawaza kama mumeangalia nyinyi wenyewe vitu ambavyo wanakuwa navyo na formation ambayo wanafunzi waliweza kupata. Tunadhani kama watasaidia kwa kusécuriser mji wa Goma, surtout si kama hizo za zamani waliweza usifunzwa vile ya kutumikisha hata silaha. Ni kwamba kabisa wataweza kutusaidia hiyo ngambo ya security.
Asante sana.
Asante.
Na kwa mwisho wamefunzwa weapon na shooting na wamekamilishwa kwa tactics. Kwa hayo yote, vijana na wasichana hawa mbele zenu wa New Vision Security wameandaa parade ya vikundi vitano.
Wakijipanga watano watano ili wafanye demonstration ya mafunzo waliopata hapa. Na bila kupoteza muda, tutamomba mkuu wa parade zote tano, Ofisa Rubibi Emmanuel, kuanzisha na demonstration ya parade. Carry on, sir. Wageni wetu wakuu na viongozi, demonstration ya kwata za miguu ama drill ambapo vijana na wasichana wa New Vision Security wana perform mbele zenu. Wanasimamiwa na ofisa mkuu aliye mbele akiitwa Rubibi Emmanuel, akifuata na ofisa Asumani anayesimamia gadi ya kwanza. Hawa mbele zenu ni wasichana wa New Vision Security, wasichana shujaa, wamefunzwa, wamekamilishwa, mwatizame wakifanya kwata za mguu. Wanasimamiwa na ofisa Samuel Udede. Wasichana wako tayari kuingia mjini kwa kuhakikisha ulinzi ya ukaaji na mali yao. Na hii ni gadi ya tatu inayosimamiwa na ofisa Emil. Watizame vizuri, vijana wako shujaa, tena wako tayari. Na hii mbele zenu ni gadi ya nne inayosimamiwa na ofisa Baingana Juvenal. Hii ni gadi ya mwisho wakijiita Ibisumizi, wanasimamiwa na ofisa Calixto Sauti ya Simba, na akifunga gadi zote ye mwenyewe RSM Gentil. Hii ni demonstration ya kwanza na ni demonstration ya parade. Umewatazama vizuri vijana na wasichana hao wamekamilika na wako tayari kabisa, lakini tutafuatilia na demonstration zingine, mwatizame vizuri na muone ya kwamba kweli wako tayari.
Vijana wamepata mafunzo makali kama anavyozungumza Lewis Sangara. Tumetembelea maeneo haya ambayo wao wamekuwa wakipata mafunzo.
Anti-incendie, ils ont appris comment combattre le feu. Si un incendie se présente, New Vision Security, nous sommes prêts. Dans un délai maximum de 5 minutes, nous sommes disposés et nous serons là. Vifaa tunavyo na tunajua kuvitumia vizuri.
Wageni wetu, vifaa tunavyo na tumekamilishwa kwa kuvitumia. Hii ni fire truck, wanaofika ndani ya fire truck ni wa firefighters, wamefunzwa na wamekamilishwa.
Tunarudi kwenye maeneo yetu, hata na gari ya maji yote tunarudi nayo.
Mimi ni Hossein Malivika wa MTV1 kutoka Nzulo wilayani Masisi.
1, 1, 1, 1.
Goma. Watano watano.